Kama ambavyo niliagiza mwaka jana mwezi Juni na kabla ya mwaka jana pia kule nyuma, kwa lengo la kutaka kuimprove mita yetu. Awali tulikuwa tunaifunga, tulikuwa na matatizo mengi, kwanza kuharibika haribika kwa valve na machekecheo ambalo pia nayo tulitaka mabadiliko yafanywe ili tupate kiwango kinachokusudiwa cha kupitisha mafuta yanayotoka kwenye meli yaende kwenye matenki yetu kama ambavyo tunataka, yaani kwa ujazo ule ule. Tulikuwa na shida kidogo na mitambo ya awali kwamba yenyewe ikishajaa matope basi tulikuwa tuendelee na kazi, badala yake mafuta alikuwa anatumia njia nyingine ya kuchepusha na kwenda huko. Hii ilileta kelele kidogo. Tunaona sasa hali imetengamaa. Lakini mbili, flow mita yetu hii yenyewe haitaki kupata jua kali. Sasa tulikuwa tumejenga banda na tumeliweka, lakini pia tulikuwa tunatamani kuona nani anakuja na tempa, anakuja anaingilia mfumo huu kwa wizi ili kuharibu mfumo mzima. Tunasema tuweke kamera, tumeziona, tumeshazifunga, jambo zuri. Lakini sasa improvement ambayo imeifanya ya kwenye chekeche kukuwa na stock ya kutosha, mara inapojaa inabadilisha, lakini kwa mfumo uliopo sasa wa kuruhusu valve mbili kufanya kazi kwa kuamua ianze moja alafu iende nyingine, inapojaa chekeche hili unapitisha mafuta hapo, kazi inaendelea, na huku sasa unafanya marekebisho, ikikamilika, muda ukishafika masaa kadhaa inabadilishwa inakuja hii, na kufanya sasa upelekaji wa mafuta kuwa ni wa mtiririko, nayo pia ni improvement nzuri ambayo tulikuwa tunataka tutamani tuione iendelee. Sasa umuhimu wetu kwa sasa, Mheshimiwa Waziri, ni kuhakikisha pale control room ambako ndiko kuna mfumo wa kielektroniki unaoendesha mtambo huu pasimamiwe vizuri. Wataalamu wetu hawa waliopo, kama mlivyosema, hawa wameenda kusomea na wako makundi matatu, wasibaki watatu, tuwe na timu kubwa kidogo, ili waweze kushirikiana katika kupeana uwezo, ujuzi, wakiwa wanaendesha na kupeana zamu, kwa sababu wanahitaji monitoring wakati wote. Malengo yetu, meli zetu zinazoingia nchini zifike, zishushe mafuta, tuyapate kwenye maghala yetu kwa kiwango kile kile. Lakini mbili, meli hizi zisikae muda mfupi. Mmeeleza kwa sasa tumeimprove kutoka siku 15, sasa tuko kwenye siku 8, 7, kutokana na ukubwa wa chekeche yetu. Kama wataalamu wetu wanaweza kuona umuhimu wa kuimprove chekeche ili kupunguza muda wa meli kukaa hapa, itakuwa mzuri zaidi. Tunazo meli nyingi sana ziko kule za mafuta, lakini za mizigo. Sasa huwa haileti picha nzuri kwa kuna meli nyingi zinasubiri muda, kwa sababu na wao pia kukaa kwao kule wanalipa gharama. Kwa hiyo inawezekana labda kama sisi tumeweka mpango wa wao kuwaingiza kwenye gharama, au wengine wanaweza kaona kwamba huku kuja kuendesha, kuja kushusha mafuta ya Tanzania ni gharama zaidi, wakatukimbia wakaenda mahali pengine. Kwa eneo hili lazima tuliimarishe ili upakuaji wa mafuta kupeleka kwenye matenki yetu uwe wa muda mfupi kwa kuboresha mfumo tulionao hapa. Kwa improvement hii ambayo mmeiona hapa na yale ambayo tulikuwa na shida nayo, naona kidogo tuna kufanikiwa kufikia hatua nzuri, na hasa baada ya kuwa tumeeleza timu nyingi za kufanya maboresho na kupata recommendations zao na recommendations zile kufanyiwa kazi. Jambo ambalo pia tunahitaji sasa ni uaminifu kwa wale mlioko control room, namna ya kuitumia hii kwa kutotumika na watu ambao wanataka kuhujumu mfumo wetu, ili tuweze kushusha mafuta kwa kiwango kinachotakiwa. Basi hata TRA nao wanakuwa na nafasi ya kupata kodi yao halisi. Kama tunashusha hizo lita milioni 30, 40, basi ziwe ni zile ambazo tunataka kuzipatia kodi. Hiyo hiyo uliosema kunakuwa na plus or minus ya 0.5, of course ni kitu cha kawaida. Panapokuwa na plus Minus kidogo, hasa kwenye mambo ya kielektroniki, lakini sio zaidi. Itakapokuwa zaidi, lazima tufuatilie kwa nini imeenda mpaka kwenye 0.5, 6, 7 mpaka 10. Hiyo sasa nayo na nyie wataalamu mlioko hapa ndio mnatakiwa kuisimamia, ili sasa na sisi tupate taarifa. Sasa muimprove. Tumenunua modem itakayosaidia kutambua, kuwa na uelewa pamoja kwa ofisi ya mkurugenzi mkuu kwa bandari, ofisi ya waziri au katibu mkuu, lakini pia tumpe nafasi pia kiongozi wa nchi kujua, kwa sababu eneo hili kwetu sisi ni eneo tegemewa. Bandari ni eneo tegemewa. Fedha nyingi tunazokusanya tunategemea kupata hapa kupitia maeneo yake, pamoja na eneo la ukusanyaji wa mafuta. Kwa hiyo ni muhimu kukawa na dawati lake pale, anaweza kuja kuona mwenendo wa ukusanyaji mafuta ukoje. Lakini pia hata kwa waziri mkuu nataka kuona, badala ya kuja hapa na waona kutoka huko, na kukiwa na tatizo nawapigia simu, mbona naona kuna liki, ili mradi mmenunua kile chombo, sasa mkamilishe kuunganisha kwake kwenye mtandao na ili kesi tupate nafasi. Lakini tunapokuwa na mtandao huu tujiridhishe kwamba wakati wote ule mtandao unakuwepo, tusiwe na kukatakata kwa mtandao. Kukata mtandao kwa lengo la kutaka kuzuia baadhi ya takwimu kuonekana, hilo lisifanyike, au kuzima umeme ili kazi hapa isimame alafu tuanze kupitisha mafuta manual. Hapana, hilo lisifanyike. Tunataka sasa hatua tuliyofikia sasa tuendelee nayo, na mnajua Mheshimiwa Waziri, kutoka wakati ule kuanzia mwaka 2016 tumekuwa hatutulii, tunakuja mara kwa mara mara kwa mara, lakini improvement hii ambayo na wewe ulisimamia ukiwa katibu mkuu, leo hii umekuwa Mheshimiwa Waziri, ni jambo zuri. Kwa hiyo tuna haja ya kusimamia. Kwa Mkurugenzi mkuu na timu yako, sasa andaa timu maalum itakayokuwa inasimamia flow meter, na hasa kwenye eneo hili ambalo linapeleka mafuta kwenye matenki yetu, lakini pia OilJ, na uweke mfumo huo huo kwa bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga, nayo pia tuweze kuwa na mfumo mmoja ambao utasaidia kukusanya mapato haya kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuja kuona maagizo nilikuwa nimeyatoa awali, kwamba yamefikiwa wapi, wapi tumefanikiwa na namna ambavyo tunaendesha sasa. Ulinzi naona umedhibitiwa, fence ipo, lakini lazima kuwe na ulinzi wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba flow meter yetu kwanza inabaki kuwa salama wakati wote. Lakini mbili, hakuna mtu anaweza kuingia huku ndani kuja kufanya biashara
Tuko na details kuelekeza
pale mbele.
ya tuko
Sawa sawa, pale eneo la kukusanyia kwamba mmeshamaliza vizuri. Lakini pia tuliagiza mafuta haya sasa tuyapeleke kwenye matenki yetu ya serikali. Tuachane na kutegemea kupima tu mita hapa na kupeleka moja kwa moja kwa walaji. Tukipeleka kwenye matenki ya serikali, hata kama tulikuwa na tatizo hapa, bado tutakuwa na stock yetu kwenye matenki yetu ya serikali. Na tunapotaka sasa kumpelekea mlaji au World Oil, Oilcom na nani, tutakuwa na flow mita mbili nyingine ya kupeleka exactly kiwango anachokihitaji. Hapa tutakuwa na uhakika kwamba hata tukiwa na shida hapa ya kusoma mita na upitishaji ukawa huko chini na mafuta ni mengi, bado tunapeleka kwenye matenki yetu ya serikali. Lakini tunapompelekea World Oil, huyo Oilcom na nani wengine wote walaji, tutakuwa tunawapimia kutoka hapa, badala ya mfumo wa sasa tunapima moja kwa moja kutoka hapa. Inapotokea sasa mwingine amerubuniwa, maana tunao watu ambao si waaminifu. Sisemi kama ni wewe, mimi naamini wewe ni mwaminifu. Sasa tukishakupata mtu ambaye sio mwaminifu, tunapeleka mafuta mengi, tunalipwa fedha kidogo, alafu tunajiona tunafanya kazi kubwa kuliko mapato. Niliagiza pale mpate vile viwanja vinne, mmefikia hatua gani?
Tayari tuko kwenye ngazi ya kupata mkandarasi, viwanja tumeshapata
Viwanja vimepatikana. Sasa mnaingia kwenye zabuni ya ujenzi wa matenki.
Ndio.
Yes, tunataka hicho kitu, tuwe na matenki yetu ili mafuta yetu tuyapeleke kwenye stock yetu. Anayetaka mafuta sasa anakuja kuchukua kwetu. Hata hawa ndugu zetu wa bulk procurement na wao pia watakuwa na monitor vizuri zaidi. Kwa hiyo usimamizi wa mafuta utakuwa mzuri zaidi wa kuachana hizo kama ile manifold ambayo kila mmoja ana bomba lake na huyu anayetaka kumfungulia anafungua pale. Sasa tunakuwa hatuna uhakika kama je, anapopeleka huku apeleki pia na huku. Sasa haya yote haya yatakuwa amejiondoa kwa Kwa ujenzi huo wa matenki yetu ya serikali. Hilo ni jukumu la mamlaka ya bandari kufanya. Kwa hiyo nisimamie vizuri, tukamilishe kujenga matenki, tupeleke. Tukishajenga matenki, mgogoro wote huu utakufa, kwa sababu mita ya pale ndio itakayokuwa inamaliza mgogoro wote, hata kama huku kulikuwa kuna shida shida hizi. Kwa hiyo nimeona hii mita ya Kigamboni, sasa nataka nikaone pale KOJ, tuone na ile mita inafanyaje kazi, maana ni mita mpya na tunaambiwa mmeshaifunga, na sasa kuna meli inataka kushusha mafuta, nataka nione kazi hiyo inavyoendelea. Iko kule juu. Basi twende tukaone pale bandarini. Asante sana. Leo nimefanya ziara kwa sababu ya kufuatilia maagizo na maelekezo niliyotoa katika vipindi tofauti kuanzia mwaka 2016. Tulipokuja hapa mwaka 2016, teknolojia yetu tulikuwa tuko mbali sana na ilikuwa inatufanya tupoteze kiasi kikubwa cha mafuta, lakini pia hata mapato nayo ilikuwa kidogo sana kwa sababu ya teknolojia iliyokuwepo. Serikali zetu kuanzia awamu ya 4 ilifanya maamuzi ya kununua kilomita ya Kigamboni, lakini serikali ya awamu ya 5 imeendelea kuimarisha ununuzi wa mitambo hii na kuimarisha hapa KOJ, Mtwara pamoja na Tanga kwa lengo la kuimarisha bandari zetu hasa kwenye sekta ya mafuta. Kupitia marekebisho yale na maagizo ambayo tulikuwa tunayatoa, mara kadhaa tumekuwa tukipata mrejesho wa utekelezaji, lakini tulisema tuje mwishoni huku tuje tuone hatua sahihi tuliyofikia. Na ndio kwa sababu leo niko hapa kuja kuona hatua sahihi tuliyofikia, ambayo nimeenda pia Kigamboni kwenda kuona kilomita ambayo wakati fulani nilikuwa na matatizo nayo, hasa kutokana na kuharibika kwa machujio, lakini mita yenyewe nakuwa na maneno mengi kwamba tuko Watanzania tusiokuwa na nia njema, pia tunaenda kuharibu vifaa hivyo kwa lengo la kutosheleza mahitaji matakwa binafsi. Lakini tuliendelea na maboresho na hatua kadhaa kwa wale wote ambao wamehusika katika kuharibu mitambo yetu, lakini pia kuifanya namna nyingine ili isiweze kuzaa matunda. Tukatoka na mapendekezo mengi baada ya kuona mifumo ya upimaji nayo sio sahihi sana, ikiwemo na namna tunaweza kupata mafuta yetu wenyewe ili tuyauze kwa utaratibu na taifa kuwa na benki ya kutosha. Tukapendekeza viwanja vipatikane kule Kigamboni, tuwe na eneo letu ambalo litasimamiwa na mamlaka ya bandari, tuwe na matenki yetu ambayo tukitoa mafuta kule bandarini tuyalete yakae hapo. Kwa hata tukiyapima kwenye flowmeter ya awali bado yanakwenda kukaa mahali petu, na tutakapokuwa tunatoa tunayapima tena kwa uhakika ili mteja wetu apate exactly kiwango cha mafuta anachokihitaji. Nimefurahi kupata taarifa kwamba viwanja vimenunuliwa na sasa zabuni ya ujenzi wa matenki mengine mapya unafanywa. Tukishafika hapo, taifa litanufaika sana kuwa na mafuta mengi yaliyoko kwenye akiba yetu, lakini pia hata wateja wetu wanaotaka mafuta watakuwa wanaagiza wakati wowote kulingana na mauzo waliyofanya na kiwango wanachokihitaji wakati huo. Kwa hiyo nchi itakuwa iko salama, lakini pia tutakuwa na fursa ya nchi jirani ambazo zinatumia bandari yetu kuagiza mafuta, benki yao itahifadhiwa hapa. Kwa hiyo wakati wote bandari yetu itakuwa inafanya biashara ndani na nje ya nchi. Hatua hiyo muhimu, na kama ambavyo nimeelekeza, hiyo zabuni sasa zile taratibu ziharakishwe za tathmini ile, ili tuanze kujenga mara moja na tuanze kuleta mafuta mara moja kwenye stoko yetu, alafu tutafanya maamuzi vizuri ya hata hizi mita tuziweke wapi ili zipime exactly mafuta yanayotakiwa kwenda. Kama tutaamua kuweka mbele ya matenki, kama tutaanza kuweka kabla ya matenki ya mnunuzi, ili tupime na kudhibiti huko huko kwa kiwango anachokihitaji. Hilo ni moja. Lakini mbili, nilipokuja hapa mwaka 2016 tulikuta tunahangaika na ule mtaa, Baadhi ya watu ambao walikuwa wanasimamia waingia kwenye matatizo kidogo, ilikuwa lazima tuanze hapo tufike mahali pazuri. Leo tumeweza kuweka mitambo hii hapa. Kuna pampu 19, mita wanaita mita 19, lakini tumefanya hivyo pia Mtwara na Tanga, Kwa lengo la kupokea mafuta bandari zetu zote. Nimeona siku nyingine mtambo unafanya kazi, tayari mafuta yanashushwa. Nimeona na meli zote ya gesi pamoja na mafuta. Haya ndio malengo ya serikali yetu, kwamba tufike hatua tuwe na uhakika na kila kitu tunachokifanya. Uwepo wa mita hizi zote mbili hapa KOJ, lakini pia kule Kigamboni pamoja na Mtwara na Tanga. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba bandari yetu iendeshe taratibu hizi kwa uwazi zaidi, kwa wateja wetu waendelee kutuamini kwamba tunachowapa ndicho kinachotakiwa wakipate, lakini na sisi tujiridhishe kupitia taasisi zetu ikiwemo na TRA kwenye makusanyo, tukusanye fedha kulingana na kiwango cha mafuta ambacho tumekiuza. Haya malengo sasa tunaona yanakwenda kukamilika. Nasema tunakwenda kukamilika kwa sababu leo hii mitambo hii iko kwenye majaribio. Baada ya majaribio sasa utendaji kazi utaendelea kama kawaida, na tuna matumaini tutaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna umuhimu mkubwa wa mamlaka ya bandari kuimarisha taasisi ambayo itakuwa inasimamia hapa. Leo tunasimamia na Marine, lakini tulipokaa pamoja tulikubaliana tuwe na idara maalum inayoshughulikia flowmeter zote za hapa KOJ, kule kwa bandari ya Dar es Salaam, lakini Mtwara na Tanga nako wao wawajibike kwenye utunzaji, lakini utoaji huduma ile, lakini pia kama kunakuwa na jambo lolote linalolalamikiwa, wao ndio watawajibika kutuambia ni nini kilitokea. Sasa tukiwa na mamlaka hiyo, tunaamini sasa kazi itaenda vizuri. Hatua niliyoiona leo ya watendaji wetu wa bandari kusimamia hizi mita ni mzuri. Tumeona pia control room ya kule Kigamboni inaendelea kuonyesha kiwango cha mafuta, lakini pia pale control room panatoa tahadhari pia kwamba huko mafuta yanayoingia sio mafuta sahihi. Kwa jambo hili ni muhimu, lakini tunachokihitaji sasa, wale wataalamu wetu ambao wako kwenye control hizi rooms mbili hapa KOJ na kule, wawe waaminifu katika kusimamia hii mifumo. Inaweza kuguswa guswa, kigusa unaharibu maeneo mengi. Kwa ni muhimu tuwe na watu ambao kweli wana mapenzi ya jambo tunalifanya ndani ya nchi kwa manufaa ya Watanzania, wao wakiwa sehemu ya Watanzania, wapate mafundisho. Mafundisho yao najua pia yanayo maadili
Wametoka hapa, wamekuja watu wa JC.
vizuri sana, lakini tuwe na idadi angalau kubwa kidogo. Leo tuna vijana 6 hapa, sio wako watatu wanne, tupate timu ambayo watakuwa wanafanya, baadaye wanabadilika kwa zamu, ili kila mmoja akae muda mfupi afanye kazi ya ufuatiliaji vizuri. Anapomaliza muda anaondoka, anakuja na mwingine. Na wakati wote hawa tuendelee kuwapa umuhimu wao kuwepo kwenye maeneo haya, kwa sababu wao wakifanya ujanja ujanja tunapoteza kila kitu. Kwanza tunaharibu mitambo, lakini mbili tunapoteza na mapato, lakini tatu tutakimbiwa na wateja kwa sababu shughuli zetu zitakuwa sio za uaminifu. Sina mashaka nao kwa sasa, lakini waendelee vizuri ili usimamizi uende kuwa sahihi zaidi. Jambo jingine sasa, utunzaji wa mitambo yenyewe. Hii mitambo lazima itunzwe, ni ya gharama kubwa, na utunzaji huo tuache mitambo ijiendeshe kama ilivyotengenezwa, badala ya kuwa tunagusa gusa maeneo kadhaa kwa ajili ya kuwafurahisha wachache, kuwanufaisha wachache huko nje. Hawatusaidii. Bilioni tulizoziweka hapa ni za Watanzania. Tunao umuhimu wa kulinda bilioni hizi ili ziendelee kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo naamini usalama wa mitambo upo, kama ambavyo nilisema, pale panapotakiwa kuwekwa kivuli pawekwe. Nimeona Kigamboni nimeweka kivuli, mitambo sasa iko salama. Weka kamera tujue nani ameingia kuharibu, mmeweka. Sasa wale walioko kwenye chumba cha kuangalia wakati wote usalama wa mitambo waendelee kuangalia usalama wa mitambo. TRA, wale taasisi yetu ya vipimo, wote wakati wote mwe mnafanya ufuatiliaji kuona kama vipimo vyetu vinaenda vizuri na mapato tunayapata vizuri, na hakuna mtu ambaye anaweza kusababisha taasisi zikakosa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hilo najua mtakuwa mmeshajipanga na idara zenu zina maelekezo sahihi ili tuendelee kufanikiwa kwenye eneo hili. Sasa jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tumeanza kuzungumza kwa muda mrefu mpaka mwaka jana mwezi wa 10, kuna ufuatiliaji wa mara kwa mara.
Kwa hiyo kama kiongozi mkuu wa wizara mwenye dhamana, uwe na muda wa kutembelea hapa. Na sisi tukipata fursa tutakuja. Tusiruhusu viongozi wetu wa juu wahangaike kuja hapa. Sisi tupeana taarifa za mara kwa mara kuona mwenendo unakwendaje, kama kuna uharibifu, uharibifu huo unadhibitiwa. Na faraja kubwa ambayo ninayo leo ni kuona kwamba kazi hii ya ujenzi wa mitambo hii imefanywa na Mtanzania. Hii jambo hili ni muhimu sana. Leo tumeona subcontractor mzee wetu ambaye pia yuko hapa ametengeneza mitambo hii, na tunaamini katika kipindi cha matazamio mitambo yetu itaendelea kufanya kazi. Lakini pia kama tutapata tatizo ni rahisi kukuona bila gharama yoyote. Kama atakuwa anatoka tu Singida labda Manyara, basi atakuja tu hapa kwa nauli ndogo kuliko ambavyo tungeagiza mtu kutoka Japani. Kwa jambo hili Karatu huko huko nilijua tu. Kwa hiyo ni rahisi kumpata. Lakini hatua tunayofikia sasa ya Watanzania kuwa na uwezo wa kuisuka mitambo kama hii ni hatua nzuri sana. Tumemaliza mwezi mmoja uliopita tulipokuwa tunakabidhi meli yetu ya Mafia na kule Kibiti iliyojengwa na Mtanzania. Ni jambo la kujivunia. Kwa hatua hii ni muhimu. Tunapokuwa na watu wetu hawa lazima tuishi nao, lakini lazima pia ule ujuzi wao tuutumie. Tunapokuwa na kazi lazima tuwape nafasi watende hayo. Muda mrefu tumepoteza fedha. Huyu mzee Shiu John akishapata malipo haya, sisi tutazunguka humu, tutakutana kutana humu. Akiwa nayo fedha atajenga nyumba, atakwenda kununua saruji, bati, bado fedha ipo. Lakini ukimkuta kule Karatu amekaa mahali, tukisogea anasema mpesa soda, sijui. Muhimu zaidi ni kwamba fedha hii ikibaki ndani ya nchi inatunufaisha zaidi. Lakini pia wajasiriamali wetu ambao wameamua kujikita kwenye shughuli zao za kila siku wanapata tija na wanaona umuhimu wa serikali yao kuwepo na wao uwepo wao ndani ya serikali. Kwa hiyo kwa ujumla niseme nimeridhishwa kutokana na utekelezaji wa maagizo ambayo nimeyatoa wakati wote. Kutoka kule ambako pia tulikuwa na changamoto nyingi, bado kwa kule tunaendelea kuona mambo mengine machache. Hapa tumeona uimarishaji, kwa hiyo tuendelee kupokea mafuta kama nilivyosema kule, tuendelee kuona ni namna gani tutapunguza muda wa meli hizi kukaa zikiwa zinashusha meli. Tumetoka siku 15, leo tuna siku 8. Improvement kubwa nzuri, lakini bado tupunguze zaidi siku, angalau ifike kwenye 4 5. Tuone tunafanya nini kwenye mitambo, na wataalamu wetu wa mitambo muone namna kutufikisha hapo. Meli nchini ikae siku 4 tu, imalize kushusha lita zake zote 100,000, iondoke, iingie meli nyingine. Leo tumeona meli hizi mbili na ya tatu inasimama kule. Tunapenda hizi meli zikikaa siku 4 alafu meli nyingine tatu zije, tuwe na flow kubwa ya meli. Kwa hiyo tuangalie uwezekano wa kuhakikisha kwamba meli hizi zinakaa kwa muda mfupi zaidi. Nilipokuwa napita huko nimeona meli 9 ziko kule. Si tatizo nao liko wapi? Lakini muhimu sana maboresho tunayofanya kwenye bandari yaonyeshe mabadiliko ya kutorundika meli. Meli ziingie, zipaki mahali na kazi iendelee. Na watu ushaagiza hapa kufanya kazi masaa 24. Si kama hilo limezingatiwa. Inafanyika kazi masaa 24. Ndio. Hata maafisa wanaopaswa kufanya kazi masaa 24 waje wafanye kazi masaa 24. Tupunguze msongamano wa meli, lakini tuna na meli nyingi zaidi na wengi wajie hapa kuleta meli zao. Tutashawishi wenye makampuni ya meli kuja Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Tushawishi mataifa jirani kutumia bandari yetu, lakini mapato yataongezeka kwa kasi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuache sasa na timu yako, yale maeneo ya maboresho yafanywe kama nilivyoelekeza upande ule kule, lakini pia kupanga vizuri timu yako, kazi iendelee, na wale mainjinia siku za matazamio kae jirani muone katika kipindi hiki kama tupate tatizo lolote, na kama liko tutatue haraka sana ili tuendelee nalo. Otherwise, watumishi wa bandari muendelee vizuri, taifa hili linawategemea. Hapa ndio chanzo chetu cha mapato yetu yote, na tunatamani mapato mnayopata sasa yaongezeke zaidi. Na tunachofanya sasa kwenu, tunabaini wale ambao wanapunguza mapato, Na kazi hiyo inaendelea. Hatutakubali tubaki na mtu ambaye anapoteza mapato ya mamlaka yetu ya bandari, iwe ni Dar es Salaam au bandari nyingine zote nchini kwenye maziwa na bahari. Nataka tuhakikishe kila kinachokusanywa kinaenda kwenye mfuko mkuu. Tukifanya maamuzi ya kujenga zahanati, tunajenga zahanati, ongeza madarasa, tunafanya hilo ili tuwe na uwezo pia kulipa hata mishahara. Hayo ndio malengo yetu. Kwa hiyo endeleeni kuimarisha usimamizi wa mapato ndani ya mamlaka yetu ya bandari. Ule uchunguzi kadri unavyoendelea, tutakuwa naendelea na mmoja na baada ya mwingine. Tuondoe haya matabaka haya, tubaki na watu clean ambao wanaweza kufanya kazi yetu vizuri. Baada ya kusema haya, niwatakie kazi njema watumishi wa bandari na management yenu, muendelee kusimamia kila jambo, kila idara ifanye kazi yake vizuri, na sisi tunaendelea kuona mwenendo huu kuwa unakuwa mzuri zaidi na ulioboreshwa zaidi ili tupate mafanikio zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Haya, kwa heri.